Bado hatujaongea.
Haina noma, energy ni mob.
Au sio?
Yes I.
Big up yourself.
Bless.
Tuanze na introduction, maybe watu mtaani, angalia hii kamera hii, jiintroduce mtaani. Yeah.
Yes I, mimi naitwa Dopaman Luca Daps. Mimi natoka Dago, big up wa Dago sana sana. Mazee list ni kubwa, siwezi anza kutaja sahi. Lakini I hope ndapewa dakika 2 za kubig up watu, si ndio?
Au sijali, hata ukitaka kwanza kubig up sasa hii nitakuacha ubig up. Sawa sawa. Leo timu Kenya ametoka furaha mingi sana.
Alright.
Tunaweza amua kubig up watu hadi show iishe.
Na ni bahati nimekuja leo because kuna vile naona umechangamka, uko na ka mood kaku, eh?
Ehe. Kaku celebrate.
Si ati nini? Celebratory mood.
Ndio hiyo. Tuanze na hiyo jina Luca Daps.
Yeah, kawaida ya Wakenya. Yes I.
Hiyo jina ilitoka wapi?
Mi naitwa Lucas, jina ya ID. So Luca Daps, Daps ni inspiration ya artist moja natambua sana Jam Down, anaitwa Dexter Daps.
Ah.
Natambua sana huyo youth. So vile nilikam nikasema ndajiita Luca Daps.
Halo.
Yeah man.
Hayo kabisa. Umesema wewe ni wa Dago, Dago ndio kuzaliwa, kugrow ama ndio sahi ku pitch tent?
Dago ni Ocha.
Ehe.
Ocha half na bado ndio born and raised.
Aha. Okay. Wacha basi since iko na hoja half, wacha nipatie tu story yako. Ulizaliwa wapi? Umesomea wapi? Umegrowia wapi?
Aire, aire. Nilizaliwa place inaitwa Ndeiya, Limuru. But kwa baridi.
Uko kwa baridi. Ehe.
Mi ni msee wa baridi. So mzae akakaa mjiji, mahustling, tukakuja naye tukaanza nikasoma. Yaani nimejijua tu nikiwa Dago, but kitovu yangu imezikwa wapi? Ndeiya, Limuru.
Ndio.
Nimesomea Jamu Primary School, big up sana my schoolmates. Yani nimegrow tu Dago all my life, but nimetembea sana hii Kenya. Nimekanyanga place mob sana. Yes I.
Umekanyaga hizo place mob ukidu?
Hustle, hustle.
Eh? Hustle gani?
Mi nimekuwa wochi, nimekuwa chef, nimekuwa dere, wizi tu ndio ilinishinda.
Ehe. Halo. Ehe. Hiyo ndio hukufanya.
Ndio ilinishinda.
Ilikushinda. Uko na story poa, twende step by step.
Yeah, man.
Utanipatia na sosa hivi hivi. Ehe, after primary school
After primary school nikaenda Motoine High School.
inaitwa Mutoine.
Motoine High School.
All right.
Iko huko Ndonyo.
Hiyo jina inamaanisha nini?
Motoine.
Eh.
We. Wacha nikwambie mimi ni Msapere, lakini sahii ndio najitafuta, natafuta roots zangu za Kisapere.
Ehe. Yes. Ah, okay.
But kuna zile vitu najua, si ati mimi ni mshamba sana.
All right. Ah, sio ati wewe ni mtown sana, juu kwa mshamba ndio unazijua.
Naweza stand ground. Yeah, man. Si ati nini.
All right.
Yeah.
Ehe, after high school.
So after high school, nikaanza mjei. Mjei nimefanya sana. Nikafanya mjei, bado nilikuwa nafanya mziki lakini sasa
So ukifanya mjei, kwa wale wajui mjei ni mjengo ya? Sasa nipatie ka experience kako kiwa mjei.
Wazi wazi.
Uliingia aje na ilikuwa aje?
Kutafuta pesa mtu wangu inabidi mazee, juu huwezi iba, tafuta halali.
Kweli.
So nilienda mjei first time yangu, ile tu umejipea moral, umeingia site. Nikapata mzae mwingine alikuwa ananiingilia sana huyo mzae. Juu hiyo time nilikuwa nimeelea nywele ilikuwa bigi, nilikuwa nataka kuweka locks. So kuna vile wasee walikuwa wananibeba tu, huyu msee ajui kenye anafanya.
Ajui kenye anafanya.
So mimi nimeenda mjei, nimetia bidii lakini kuna buda hapo mazee hata kuniona. Ananiambia fanya kazi kijana. Waliopata vya bure ni wana wa Israeli. Fanya kazi. Mazee. Saa hizo mkono blisters hata huwezi nawa uso mazee. Mchele ukula kijiko haiwezi fika kwa mdomo, unatetemeka hivi. Lakini pesa ni tamu.
Ukweli.
Nikiangalia do yangu weekendi naona kweli ni worth it. Ndio nipate za kuingia jam session.
Iko worth it kuambia. Iko worth it kuambiwa wewe sio mwana wa Israeli.
Inabidi jo. Wewe unaenda kudish lunch, wase wanakuondokea, unakaa meza yako peke yako. Juu umejaa simiti. Wase wanakupatia space yako tu.
Okay. Lakini weekend ikifika unaona kichele iko sawa.
Finas.
Jam session we there.
Kina Teargas huko, akina MC Marcus huko, the late DJ Lastborn.
Wakisema wapi duru wewe?
Ndio hao wase wangu, hao ndio wase wameni bring up kwa industry.
All right.
But mi nilikuwa na jam sana. Juu selector hachezi ngoma iishe. Na mi nataka kusikia hiyo ngoma yo.
Yote.
So nikakuwa interested pia kukuwa DJ.
Alright.
Pia mi ni selector.
Alright. Tukisema ushike kinanda unashika, tunapiga saa hii.
Hii party haiwezi isha saa hii.
Wala. Amazing. Alafu kama mjengo pesa ilikuwa inaingia vizuri, mbona ulitoka mjengo?
Unajua ukigrow so you learn. Nikajua vitu mingi sana. Nikajua jiji si jam session peke yake. Kuna wasee wengine pia wanacheza mboka different. Anyway, responsibility pia zikaanza kukam, opportunities pia zikakam. Nikajipata tu niko kila mahali yani. Nafanya music, nafanya selector bado. Yani nikiitwa tu job hata kuchimba mitaro niko hapo, bora do. Lakini music imekuwa the hardest hustle nimefanya. Hiyo ndio imenipiga vita sana.
Mziki.
Why?
Na ndo unaifanya mpaka saa hii.
Manze.
Na kuna pale umevuka, alikuwa nataka tukae hapo lakini twende sababu umeenda kwa mziki. Niambie ulianzia mziki wapi?
Mziki nilianza kuiba cassette za Mokoro, naenda kudub ma mix za reggae za ma DJ. Sasa hiyo ndio kazi nilikuwa nafanyaga. So ile tu kupenda. By the way, usinione hapa, mi husikiza mpaka ma country mtu wangu.
Kuna show ya country ilikuwa hapa. Kama unaweza imba ndawaambia kulete.
Mimi naimba hata ukiniekea reggae rhythm nitakuchezea country ngoma. Yaani
Uko sure utapiga zile country kina Busy wamerudia? Eh?
Ndapiga yangu different sana.
Kweli? Kuna ngoma country kwa kichwa yako unaweza imba saa hii?
Si ndio?
Kama gani? 3 lines. Na usiniimbie gamla.
Ah, zi. Sawa. Challenge accepted. I can't forget you. Ever since the moment that I met you, you've been on my mind and I need to somehow let you know that I think about you all the time. So when you think about love, think about me. Wacha tu. Anaitwa Dolly Parton.
Nimekubali. Nimekubali.
Yeah, man.
Aya. Then why reggae?
Ah, okay. Reggae, siku choose reggae. Reggae ilini choose. Juu nilijipata kwa reggae, no matter what I try to do, bado najipata tu kwa reggae. Nimegrow na waras, wameniteach. Nimelearn sana reggae, nimekuwa exposed to reggae. Kuna uncle yangu mmoja alikuwa mnoma sana. Cassette atakuzungushia mpaka ile ngoma unataka na atakuwekea.
Hivyo tu, like yeye ndio.
Umerequest.
Yes. Na bairo hivi.
Mazee anakuwekea hiyo tune. Na hakuna mse alikuwa anakaribia hiyo radio yake.
All right.
Sasa mimi nangoja tu zikishika kidogo akiondokea mimi niko hapo. So nikakuwa tu yani nashindwa hawa wanaimba reggae. Niko mdogo lakini nashindwa hii message mazee inaniingia sana. So I developed that interest in reggae because of the message na vibe yake tu. Ndio nikajipata naimba cause pia kupata rhythm ni rahisi kuliko kupata track ingine uingie studio. Sasa hivi ukiniwekea rhythm yote hapa ndakuchafulia stage. Any.
Wiz umesikia eh? Ukirudi hapa uweke tu any rhythm. After amepiga ngoma zake.
Yeah, man. Si ndio?
More fire.
Yeah.
Sasa of course kuna umesema ulipelekwa hadi chuo nini? Ile time uliamua sasa I want to do music. Si ndio? How was the reception around you? Like mapero au maanko unasema?
We, unajua wana watch.
Sema ukweli.
Yeah.
Usidanganye na sema tu ile ukweli, watajua si ni ukweli tulikuwa tunamfanyia hivi.
Unasema resistance. Nilipata resistance.
Hello.
But kusema tu ukweli, as I said, I didn't choose music. Music chose me.
All right.
So hata nikisema niache ni hang mic, nilikuwa nimesha hang mic by the way for some years.
Why?
Hizo tu ma pressure.
Okay.
Lakini mwishowe nilijipata back, kwanza bigger and badder.
Muo life.
Sasa hii kusema ukweli nikipata tu kampenyo kangu, hawanioni.
Ki Ronaldo kimesi umeendaga.
Mbaya sana.
Usijali. Kanakuja. As long as unasema unaenda inakuvuruta, unaenda inakuvuruta.
Bless.
Ni Jona na ile samaki.
Maze, ni ukweli jo. Ni ukweli. Ya kukua itakuwa inshallah.
Si ndio? Ni ukweli. Aya, so hiyo resistance bado iko saa hii ama walisha accept wakasema huyu kijana huyu tuachane na yeye afanye mambo yake?
Kusema ukweli, bado iko.
Unajua bado sijafika. So hata msee akiniona mtaani, msee anasema, "Hey, we nakuona kwa Facebook, nakuona wapi ma interview." Mazee sina ene. Ni ile tu nafightia tu yani ku keep music juu pia for the love of the music. Si ati ni do naangalia. Siwezi mind kulipwa. Napenda do.
Hakuna mtu apendi do.
Yeah man.
Na mtu apendi do kaa mbali na yeye.
Kaa mbali na yeye.
Huyo atakukaribishia umaskini.
So ile kitu najua ni napenda music. That is the one thing that makes me do what I do even right now. Otherwise resistance iko. Nikisema ni hang mic, nitahang tu. But staki. Nitang'ang'ana nayo.
Then what inspires your music? Sasa umekaa chini uandike.
Everyday life. Nitaona kamsupa kamenibamba, nitachora mistari. Situation fulani imeija ni nice, nitachora. Yani ni everyday life.
Hakuna msupa amekupiga character development. Ama juu umesema kitu ikifanyika unaandika. Sijasikia unless Wiz bado hajaicheza. Kama kuna muziki umepigwa character development nasema sawa.
Nani anaweza kosa? Hii Nairobi. Nani haja adjustiwa? Wacha tu.
Wamekufanyia aerial hivi.
Wamenichanga.
Wakazirudisha katikati.
Wacha tu.
Uko free kutupigia hiyo story hapa tuache.
Wamenihangaisha. Wamenihangaisha noma sana.
Okay, for the youth wenye wana watch sahi.
Aha.
Kuna wase probably hata sahi mtu anapitia ka heartbreak pahali. Amepigwa character proper, una get, na ana feel hata wai overcome hiyo kitu. Of course you know that feeling, si ndio?
True, yeah man.
So how would you say wewe umemaneuver heartbreak na disappointments za wasee na resistance kama hiyo yenye unaweza motivate sahi?
We, kusema ukweli, naweza sema we all cut the same but we bleed different. So kila msee ako na vile yeye anachukulia kitu. Sababu it doesn't happen the same time for everyone. So ina depend itakupata ukiwa hali gani na we mwenyewe utaichukuliaje. So honestly hapo siwezi advice ati mtu vile ata overcome, lakini naweza kuambia tu weka strong. Itapita, itaisha tu hiyo feeling. Yaani utajipata tu umerecover na umelearn. Ndio next time at least ukiombwa roho usipeane. Unajua?
Usipeana yote, unajibakishia.
Yawa, jibakishie mazee.
Muo fire.
Yeah.
Muziki zako tunapata wapi?
Socials, YouTube, Luca Daps, IG, Luca Daps, Facebook, Luca Daps, TikTok, Luca Daps. Currently nachezea YouTube sana sana, ndio imekuwa nimeona response poa sana kwa YouTube. So yeah man, hapo hivyo ndio utapata vitu zangu.
Beautiful. Any project yenye inakam tungoje?
Yeah man, actually leo ni in 2-3 days hii wiki inakam, kuna song mpya inatoka.
Aha. All right.
Inaitwa Ghetto Youths Anthem.
Hello.
Hii tune nilifanya before stories za maandamano na nini. I wasn't predicting, but inaguzilia sana vile pia hawa sio wanatubebaga ndogo. Nimerepresent sana maghetto youth na wasee wote, si ati ni ya mayouth peke yake, but mayouth ndio watafeel nimewaguza.
Before utoke hapa utatuguzishia kidogo. Ka exclusive. Si ndio? Ka exclusive tu hata kama ni verse moja tusemage mlisikia mara ya kwanza IRIE VYBZ.
Kabisa.
Si ndio hiyo?
Yeah man, lazima.
DJ is getting ready for the exclusive.
Hey.
Haya, umesema pia wewe ni selector.
Yeah man.
Machine unacheza wapi mtu akitaka kama kukusikiliza ama hiyo?
Okay, sina place nacheza, ni kitu tu napenda kufanya.
Aha. Alright.
Napenda sana music yani. Alafu kuna kitu moja ndasema, mi napenda Kenyan reggae.
Hello.
Napenda sana.
Sasa hapa ndio nyumbani kwa Kenyan Reggae. Hii IRIE VYBZ. Ah, you better know.
Say less.
Lazima mko na session yenyu tu. Tunapigia muziki ya Kenya.
Nataka nilete banda hapa.
Hey, si useme siku mimi nipange. Si umeona kuna space?
Safi.
Perfect. Ready when you are.
Safi sana. Yeah man.
Salimia wale watu before perform. Wasilete bako umeweka list. Alikuja ready with a list ya kusalimiana.
Nisipofanya hivi noma sana.
Watasahaulika. Au unaweka wote kwa to mention.
Wacha tu. Lakini si wengi sana.
Apita nao.
Ann Kamau, big up sana. Mami wa Ani, nimeambiwa niseme hivyo.
Yeah man, best yangu sana Jesse Mone, Yano Outer Meru, big up on yourself, Lady Giselle, supporter wangu mbaya sana. Alafu kuna crew nataka kugotea sana.
Ehe.
My crew hao ndio wasee na work nao.
Alright.
Wanaitwa SST, Solid Squad Tribe. Kuna the man called Chokman Dada ako pale. Kuna Black Hat KE, the Nilotic Bliss. Kuna Binti Afrika alikuwa hapa kwanza, ameniambia niwagotee sana.
Kabisa.
Kuna Bakita pia alikuwa hapa, ni mmoja wetu.
Yes sir. Aha.
Kuna me the publicist.
Aha.
Yaani SST ni family kubwa sana. Kuna MC Templar, Mike, MC Templar Tafarai alikuwa hapa, unacheki.
Alikuwa hapa.
So movement iko strong sana.
Yes. Kabisa.
Hao wase na wabiga pote. Kuna Joramix, unatambua Joramix?
Kabisa.
Yeah man. MC Lil Pin, Princess Wakesho, Don Res na pia na big up Five Star Entertainment.
Bola hiyo.
Wameni invite kesho, wako na finali ya game. Kuna ball inachezwa pale NCC. Taharuki versus Coast United. Hiyo game itakuwa moto sana. Nitakuwa na attend na pia nitakuwa napiga tune moja mbili. So wasee mazee, kama mnaweza come through, karibuni sana. Alafu last but not least nagotea sana Ngando Legends na Rescos Family. Mazee, if me na call your name, please catch me in at the next one. 'Cause the list of the name too long. Asanteni.
Muo fire. Hapo wala hamjasikia amesema too many to mention. Msiweke lawama, au sio?
Yeah.
Alright, are you ready, DJ Wiz? Haya, once again sema social media handles zako, alafu tupele tubebe sasa.
All right. Luca Daps on all socials.
Hapa hapa hapa. Yes.
FB Luca Daps, Instagram Luca Daps, TikTok Luca Daps, hata WhatsApp. Kila mahali Luca Daps utaniwahi. Big up sana. Yeah.
DJ Wiz, anytime you're ready, bring it.